Hakika wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu. Wacha jina lako likatukuzwa asubuhi ya leo katikati ya kusanyiko lako, maana wewe ni Mungu uliye katikati yetu. Na ni katikati yetu Bwana unatembea, katikati yetu unaishi, katikati yetu unakaa, katikati yetu unatenda kwa mkono wako wenye uweza na mamlaka. Nasi wacha asubuhi ya leo tukalitukuze jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu wetu na ni mtakatifu. Tunapoabudu mbele zako Bwana, kwenye kiti chako cha enzi patakatifu pako, wewe uliye Mungu unayestahili kuabudiwa, ndiye ambaye Bwana tunaosimama mbele zako kama kusanyiko lako kukuabudu wewe. Basi asubuhi ya leo jina lako wacha likainuliwe katikati yetu, jina lako wacha likatukuzwe katikati yetu, na heshima yako wacha ikainuliwe katikati yetu, ili Bwana mataifa wakapate kujua kwamba wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, na ni peke yako uliyeumba mbingu na nchi, na ni kwa ajili yako umetuumba. Tuko mbele zako watoto wako tunapoingia katika kipindi chengine tena. Bwana, tumekuwa mbele zako tangu asubuhi hata saa hii bado tunaendelea kukaa mbele zako. Na Baba, tumekuona katika vipindi vyote vilivyopita. Baba yangu na Mungu wangu, umejidhihirisha tangu tulipoanza katika maombi, hata ulipokuwa pamoja nasi pia katika Sunday School. Tumekuona kwa neema yako ikitupitia na kusema nasi. Umezungumza na mioyo yetu, umetufundisha na kutuelekeza, umetuonya na kutukaripia, umetuelekeza na jinsi ya kuweza kufanya. Tuko mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambaye Bwana ilikupendeza kuanza nasi katika hayo. Tazama Mfalme, hata pia katika kipindi chako cha sifa, Bwana umejitukuza peke yako kwa mkono wako. Tulipokuwa tunakusifu Bwana, umepokea sifa yetu, na kila mmoja aliyemimina mioyo yake ama moyo wake mbele zako, Bwana umeweza kukutana naye katika moyo wake. Baba, tuko mbele zako tena. Ni wakati mwingine tena tunapokaa mbele zako kwa ajili yako Bwana ukapate kusema nasi. Ni wakati wako Bwana kuumega mkate wako kwa ajili yetu, nasi tuko tayari kwa ajili ya kuupokea. Wacha neno lako tena mchana wa leo likafanyike kuwa sehemu tena ya kututoa katika ule utukufu ambaye Bwana umetuweka asubuhi na kutupandisha tena ikiwa katika safari yetu ya kuelekea katika uzima wa milele, ukatupandishe tena kupitia neno lako. Kwa uweza wako wa pekee niko mahali hapa Bwana kama mtendakazi wako na kama mjoli wako. Naomba ukanitumie kama chombo kuwakilisha yale yatokayo katika kibao cha moyo wako, kama ulivyosema, kama ulivyoelekeza, na kama ulivyotaka, na kama ulivyokusudia. Na wacha maneno yako Bwana yakapate upenyo katika mioyo yetu, unapofungua mioyo yetu sasa kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Roho wako Mtakatifu. Na kila nafsi iliyoko mahali hapa tunaitiisha sasa, tukijitiisha sote chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Kila neno unalosema nasi litokalo katika kibao cha moyo wa Baba, wacha likapate nafasi ya kutenda kazi ndani yetu, hata maisha yetu yakapate kubeba ushuhuda mbele zako Kristo Yesu na mbele za wanadamu. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu sasa miguuni pako Bwana, ukaachilie yale uliyokusudia katika siku ya leo, na ni katika jina lako nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mzuri, ametupa neema ya kukaa nyumbani kwake leo, ikiwa ni Jumapili nyingine. Nami ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa afya njema ambayo Bwana ametupa, na ndio maana tuko mahali hapa leo. Amen. Basi nataka niutumie muda vizuri nifike mahali ninapotakiwa. Tuko katika somo ambalo linasema ama kichwa kinasema shika sana ulicho nacho. Tumepita katika maeneo kadhaa kadhaa tukiangalia kuhusu hilo, na wiki iliyopita nilidhamiria kumaliza, lakini hatukuweza kumaliza, bali neema Mungu itatutosha siku ya leo. Ninaamini kuna mahali Bwana atatupeleka na kutufikisha. Basi ninaogopa kusema tena namaliza kwa sababu sijui. Kwa hiyo neema Mungu itoshe tu, mahali tutafika ndo hapo. Kama tunamaliza basi na tunamaliza, lakini kwa mapenzi yake wacha yale aliyokusudia leo yaweze kufika kwetu. Tuliangalia aina ya watu.
Ama wale ambao ama kushindwa kushika kile ambacho Bwana ametupatia. Lakini tukizungumza habari ya kushika tulicho nacho, tunazungumza habari ya kushikilia wokovu ili tuweze kuishi. Kwa hiyo tulipita katika taifa la Israeli pia tukawaangalia jinsi gani ambavyo hawakuwa wameshika yale ambayo Bwana alikuwa amesema nao na kuwaamrisha. Tukaona jinsi gani ambavyo walienda wakajiingiza kwenye walipopelekwa uhamishoni, ambapo uhamisho tunaochukua ni kama vile tunaishi duniani, kwa sababu duniani kuna mchanganyiko. Kuna mambo ya shetani, kuna na mambo ya Mungu. Kuna vitu ambavyo vinafanyika hapa duniani vya kishetani na kuna vinavyofanyika pia kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo sasa walipopelekwa kule uhamishoni, walipelekwa kwenye mchanganyo ambao uliwahitaji wao kufungua ufahamu wao. Sasa Mungu alipowapeleka uhamishoni sio kwamba alienda kuwatupa. Unajua, huwezi kujua thamani ya kitu mpaka wakati kitakapokuwa hakiko na wewe, ama kimeondoka mkononi mwako, ama haunacho. Sasa wale siku zote walikuwa na Mungu, hawakujua thamani yake Mungu na thamani ya ile ahadi yake Mungu alikuwa nayo kwao. Kwa hiyo aliwapeleka kule ili waweze kujifunza na kuweza kuijua thamani yake Mungu, ili walinganishe Mungu huyu anayezungumza, Mungu huyu anayewatendea, Mungu huyu ambaye ameonekana kwao akapasua bahari ya Shamu, akawatoa Misri, akawapa muujiza wa mikate na nyama kule huko porini huko, na mambo mengine mengi ambaye pia alijidhihirisha pia katika kuwapiga. Wameona ardhi inapasuka, watu wanazama, wanazikwa wakiwa hai. Yaani kuna mambo ambayo waliona ambayo yaliwatosha tu wao kuweza kujua kwamba hakika Mungu ni Mungu na ndio anayestahili kuabudiwa, lakini hawakuweza kumwabudu. Ndio maana Biblia inasema katika Warumi, hata walipomjua hawakutaka kuambatana naye, waliachana naye, hawakutaka kwenda naye, hawakutaka kufanya yale ambayo walikusudiwa kufanya, pamoja na kwamba walimjua yeye ni nani, kwa sababu walimjua kupitia jinsi ambavyo Mungu alijifunua kwao kupitia uumbaji wake. Maana alipopiga bahari ya Shamu, ile bahari ni uumbaji wake. Kwa hiyo Mungu alijifunua kupitia pale, na kadhalika na kadhalika. Alivyowapatia nyama, makware wakakamatwa huko wapi wapi wapi, wakaletwa wakawa chakula, ni uumbaji wake. Kwa hiyo katika njia zote ambazo Mungu aliweza kujidhihirisha kwao, lakini bado hawakuweza kumwelewa ama kumheshimu Mungu. Sasa ndo akawapeleka awapeleke kwa miungu wengine ili waende wakakae chini sasa, waweke kwenye mizani kwamba Mungu huyu ambaye tunayetembea naye, ama Mungu aliyetuita akasema sisi ni watoto wake, sisi ni taifa lake, na miungu hii ambayo tumeikuta hapa, jamani, Mungu wa kweli ni nani? Kwa sababu ile miungu ya kule ni miungu isiyosema, ni miungu isiyotenda, ni miungu imekufa, kwa sababu ni miungu batili, yani ni miungu, sio Mungu. Niseme tu kwa kifupi nikatize kwamba sio Mungu. Lakini wao wametembea safari yao, walianza kumuona Mungu tangu wakiwa Misri. Maana hata Mungu akipiga Misri bado wao Gosheni walikuwa salama. Kwa hiyo walianza kumuona tangu wakiwa kwenye nchi ile ambayo pia ilikuwa ni ya uovu, lakini hawakuweza kumheshimu mpaka wamefika hapo. Mungu akasema ngoja niwarudishe tena kwa staili nyingine na kwa maeneo mengine mkajifunze. Kwa hiyo Mungu alipowapeleka kule uhamishoni hakuwa amewapeleka kwa sababu aliwachukia, hapana. Ilikuwa ni sehemu ya mafunzo. Na kwa sababu hiyo sasa walipashwa sasa waweze kutambua uweza wa Mungu baada ya wao kukaa katikati ya wale ambao hawaujui uweza wa Mungu, ili basi wakiwa huko wakamtukuze Mungu na wale waweze kumtafuta Mungu wao. Lakini kwa sababu tunaona Misri kilichofanyika kule, Mungu kule walikuwa hawajamkosea Mungu adabu. Walipokuwa Misri ilikuwa ni nchi ya miungu, walikuwa na mambo yao, walikuwa na uovu wao, lakini Israeli hawakumkosea Mungu adabu wakiwa kule. Na ndiyo maana waliweza kuondoka na mavuno kule Misri, kwamba kuna Wamisri ambao waliondoka na taifa la Israeli, wakaondoka nao, wakaingia kwenye kundi la taifa la Mungu ambapo wao walikuwa ni Wamisri. Kwa nini? Ni kwa sababu waliyaona matendo makuu ya Mungu yaliyotenda kazi pale Misri. Wanasema inawezekana sisi tuko hapa ati hapo tu sisi tuwateseka, alafu hawa hapo wamekaa. Haiwezekani, huyu wako ndio Mungu. Kwa hiyo wakaondoka.
Sasa ndio hicho hicho ambacho walipofika njiani wakashindwa kumheshimu kwa yale ambayo waliyaona kule walikotoka. Akasema ngojeni nitawapeleka kwa wengine tena. Ndio akawapeleka kule. Lakini walipofika kule ndio tuliona sasa, wiki ile iliyopita ndio tuliangalia hayo, tukaona ni namna gani tena kule wakaenda wakajichanganya, wakawaoa, wakazaa na kadhalika. Mungu akasema oh, sasa hamtaleta huo uchafu hapa. Ndio tuliona jinsi gani ambavyo wale wazee mabawaba na wakina nani waligeuka wakatubu, wakasema sisi tumekosea na hatuna jambo lingine la kufanya isipokuwa kuachana na yale tuliyoshikamana nao na wale tulioshikamana nao na matunda yatokanayo na yale tuliyoshikamana nayo na matunda yaliyotokana na wale tulioshikamana nao. Yaani hapo lazima tufanye maamuzi ya kuacha ili tumrejelee Mungu wetu. Basi ndivyo ambavyo maamuzi walifanya, na tukaona wakaweza wakamrejelea Mungu, kwa sababu walisema hatuwezi kusimama mbele ya kusanyiko la Mungu, kwa sababu tukizungumza habari ya kusanyiko la Mungu, Mungu yeye hukaa, hutembea katikati ya kusanyiko lake. Yeye husimama na kutenda katikati ya kusanyiko lake. Kusanyiko lake yeye Mungu hujidhihirisha. Sasa hawa waliona kwamba hawamuoni tena Mungu hata wakifanya nini, yani wakikusanyika kama vile ni kusanyiko la Mungu, hawamuoni yule Mungu ambaye walikuwa wanamuona tena akiwa katikati yao. Yale ambayo walikuwa wakiyaona yakitendeka na Mungu yule hawayaoni hapa. Sasa wamechukua masanamu wameweka hapa. Kwa hiyo wanatarajia ya kwamba kwa sanamu hizo watamuona ama wataona uweza ukitenda kazi kama ambavyo walivyomuona Mungu yule. Hakuwa kama sanamu. Yeye hawakumweka mbele kama sanamu kwa sababu yeye sio sanamu. Kwa hiyo kule yeye alitenda katika uhalisia wake na udhihirisho wake. Huku walipoingia kuchukua hawa wanawake na makadhalika, wakaweka na miungu hapo. Kwa hiyo walipokuwa katika kusanyiko lao wakijua kwamba yatatokea kama yalivyotokea kule, lakini wakashangaa kumebaki kimya, hakuna kitu, kwa sababu hawakuwa tena na uwezo wa kukaa katikati ya kusanyiko la Mungu. Kwa maana wao hawakuwa tena kusanyiko la Mungu, kwa sababu ndani yao ama katikati yao kulikuwa na michanganyo, kulikuwa na wale ambao sio wa Mungu, kwa maana waabudu miungu, kwa maana waliwaoa, kwa maana na mambo mengi yale ambayo walijishirikisha huko. Basi hayo yakawaondolea sifa na hadhi ya wao kuitwa ama kuwa kusanyiko la Mungu, hata ndiyo Mungu aweze kushuka na kuonekana katikati yao. Kwa hiyo wakabaki na masanamu, wakawa hakuna kitu. Kwa hiyo ndio walipoona hao wakaona ni mambo gani haya, mbona kumekuwa hivi, mbona imekuwa hivi? Akasema hapana. Ndipo wakawa wanalia na kulilia Bwana, lakini walikuja kugundua kwamba shida ni nini na wakafanya maamuzi ya kuweza kuondoka. Kwa hiyo hawa ndio tuliwaangalia, tulijifunza kutoka katika taifa la Israeli katika wiki ile ambayo tuliyoipita. Lakini leo nataka tuangalie aina sasa ya wale ambao wameshika, ama tunaposhika inakuwaje? Tunaposhika wokovu wetu, amana yetu ambayo ndiyo dhamana ambayo tumekabidhiwa, ni nini kinakuweko, ama hali inakuwaje kwetu, ama matokeo yanakuwa ni nini? Kwanza kabisa tunatakiwa tuone ama tufahamu kwamba hapa ndo nataka sasa nianze kujitafuta mimi Helena na wewe kama umekaa vizuri kuelewa. Nataka nianze kujitafuta mimi mwenyewe kama nimeshika kile ambacho nilichopewa ama sijakishika. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu katika maisha yetu ya wokovu, wakati wowote nitakapoona katika maisha yangu kwamba wakati wowote nitakapoona katika maisha yangu ya kwamba kuna eneo la maisha yangu linaguswaguswa sana na kufuatiliwa sana, hilo ndio eneo ambalo mimi nimeliachilia. Yaani naweza nikawa nimeshika hiki nikashika hiki nikashika hiki katika wokovu wangu, lakini kukawa kuna maeneo ambayo sijayahusisha kwenye wokovu wangu.
Nilifundisha siku moja nikasema kwamba tunapozungumza habari ya ibada, tunazungumza kwamba uingie chumbani, kwamba utoke huko nje, upite barazani, upite sebule yako, upite kila mahali mpaka uingie bedroom. Bedroom ndio chumba cha mwisho cha mtu katika nyumba yake anayokaa, whether amepanga ama amekuta. Bedroom ndio mahali pa mwisho, kwa sababu kati ya mahali ambapo mwanadamu anatumia muda mrefu zaidi ni chumba cha kulala ama mahali pa kulala, kwa sababu pale ndio ukiingia utamaliza masaa kadhaa. Tena ukilala vizuri kama inavyotakiwa, hautakaa hapo chini ya masaa 8, kwa sababu masaa 8 ndio masaa mazuri ya afya ya mwanadamu kulala. Kwa hiyo utamaliza masaa 8 hapo bila kuondoka. Labda ukiondoka utaenda toilet na kurudi, lakini utarudi hapo hapo. Sasa katika vyumba vyote ambavyo ulivyo navyo, jikoni utakaa masaa machache sana, saa ingine ni madakika kadhaa. Ukitengeneza kile unachotakiwa kula, ukimaliza ukai hapo, unaondoka. Kwenye dining, kama una dining table yako ama chumba cha kulia chakula, na pale hautakaa zaidi ya unakaa ule umeweka chakula chako hapo unakula, nao ni kwa masaa ama kwa madakika. Ukienda sebuleni kwako pia hakuna mtu, hauwezi ukakaa hapo kuanzia asubuhi. Sijui labda siku hizi watu hawana kazi za kufanya ndio wanakaa sebuleni kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaangalia TV. Lakini pia nayo huo ni ugonjwa na si sahihi kibinadamu, kiafya sio sahihi. Ukakaa tu hapo sebuleni tangu ulipoamka asubuhi, wewe umekaa tu hapo mpaka inaingia saa 12 jioni. Yaani ukamaliza masaa 8, 9, 10 mpaka 12 ukiwa umekaa hapo. Yaani nazungumzia masaa ya mchana yanayokupa wewe kuzunguka. Kwa hiyo mahali peke yake ambaye mtu anatimiza wajibu wake kisahihi ni kwenye chumba chake. Kwa sababu pale ndio ataingia saa 3, hata toka hapo mpaka asubuhi. Jamani, si ni kweli? Ama mnazururaga usiku? Daniel ndo alituambia hajawahi kulala ndani. Daniel ndo alituambia hajawahi kulala ndani tangu amekuja huku. Lakini ni kwa sababu kazi aina anayofanya kazi, shift yake ni ya usiku. Kwa hiyo kile chumba ambacho hakioni usiku, yeye anakiona mchana. Masaa yake yamebadilika, majira yake yamebadilika. Kwa hiyo tunataka tuangalie sasa, ndio maana nikatoa mfano kwamba ni eneo la chumbani ndiko ninakomaliza masaa mengi, na kama eneo la chumbani ndio namaliza masaa mengi sasa hilo ndio eneo langu ambalo nalitendea haki katika maisha yangu, endapo nitayapangilia na yale maeneo mengine kwa jinsi inavyotakiwa, na nitakuwa nimetenda haki katika ujumuisho. Ndio maana tukasema kwamba katika ibada, ili niwe na ibada ya kweli na Bwana, lazima niingie naye chumba cha ndani, kwa sababu kule ndani ndiko nitakapoweza kuwa na faragha naye isiyokuwa na bugdha, isiyokuwa na kitu chochote cha kuniingilia, kwa sababu nimeingia katika eneo husika, eneo sahihi kwa kusudi sahihi. Kwa hiyo nikiingia kule ndani nikakaa hapo na yeye, sitapata bugdha na sitasikia huku nje watu wanasema nini. Why? Kwa sababu nimefunga mlango wangu. Kwa hiyo kelele zao watakazokuwa wanafanya kule nje hazita interfere, hazitaingiliana na mimi niliyeko chumbani kwangu na mpenzi wangu. Sasa tukija tukiangalia tunaona kwamba watu tuko tunaabudu ama mtu anaabudu, lakini kwanza akafungua macho bado anatazama watu wengine, anaangalia kule kuna nini, anaangalia nini. Yule mtu bado yuko sebuleni. Ina maana ni mtu asiyetendea haki eneo la chumba chake cha kulala, na ni yule ambaye analala lisali moja ama masaa mawili, masaa mengine ndio huyo anazurura, macho yake yanazurura hata ule muda wa kufanya ibada, ambapo kama ni nusu saa mathalan, ile nusu saa atajikuta kwamba labda ni dakika moja ama mbili peke yake ndo ameitumia kiusahihi, lakini dakika zingine zote alikuwa anazurura, moyo wake ulikuwa unazunguka, unazunguka, unasafiri kwenda huku, unaenda huku, kutokana na yale anayoona na macho, kutokana na yale anayoyawaza, anayoyafikiri. Kwa hiyo mtu yule anakuwa hayuko katika lile eneo, pamoja na kwamba kinywa chake kinazungumza ama kinaabudu. Sasa tunapojifunza kuhusu kushika sana nilicho nacho, kwa maana yake tumetokea huko tulikotoka, tumejaribu kuangalia kwamba ni nini hicho ambacho natakiwa kukishika, kwamba hatuna chengine sisi cha kushika isipokuwa wokovu wetu, na wokovu ndio dhamana yetu, wokovu ndio amana yetu, ambayo kwa amana hiyo ndio itakaoniwezesha mimi sasa kuyaishi yale ambayo ninatakiwa kuyaishi, ili basi niweze kukutana na hatima yangu ambayo tutaiona hapo mbele kwenye masuala ya matokeo, kwa sababu tunapozungumza habari ya kushika tunataka tuone na matokeo yake. Sasa siwezi kuona matokeo ya utendaji wangu mzuri wakati wa mchana kama usiku sikuutumia vizuri kwenye kulala. Mimi ni shahidi, saa ingine wanakesha mpaka asubuhi kwa sababu ya kazi, lakini wewe mwenyewe ili uweze kufanya vizuri. Sasa tunaposhindwa kushika ule wokovu tuliopewa vizuri, ina maana hatutaweza kuyaishi yale tuliyokusudiwa kuyaishi ndani ya wokovu, hata ndipo yaje maisha yale tunayoyaishi yaje yakatoe matokeo bora juu ya wokovu tuliopokea. Sasa hapo ndio mahali kanisa limekwama. Udhihirisho wa muonekano wa nje haina maana ya kwamba udhihirisho wa ndani umehesabika vyema. Udhihirisho wa ndani utahesabika vyema wakati nitakapokuwa niko chumbani kwangu na nimelala usingizi. Niko kwenye kitanda changu na nimelala usingizi. Nikikaa hapo kitandani na sikulala usingizi, yani sijaingia kwenye usingizi, nikawa macho mpaka asubuhi, tafsiri yake ni kwamba sijalala, pamoja na kwamba nilikuwa wapi? Kitandani. Sasa tafsiri ya wokovu ambao tulionao ni kwamba hatuuishi wokovu, na kwa sababu hatuuishi wokovu, kuna hatari ya kutokuyapata matokeo ya wokovu tulioupokea, wakati watu tukiwa tunatarajia matokeo ya wokovu tulioupokea. Kwa hiyo tunaishi katika zama za Abunuwasi, tukiziishi zile hekaya zake kwamba naweza hiki kitu kikawepo, lakini ni hewa. Sasa tunapoangalia na niliposema pale mwanzo, nimeanzia kusema kwamba nikiona kuna sehemu ama kuna mahali ndani yangu ambayo eneo hilo linaguswa kila mara, yani kila mara linapitiwa. Kupitiwa, linapitiwa na nani? Linapitiwa na shetani. Weza amepewa amri na Mungu apitie, ama anapitia kwa sababu zake yeye mwenyewe. Hiyo sasa utajua wewe, lakini anapitia. Kwa maana yake ni kwamba kama kuna eneo katika maisha yangu ambaye eneo hilo kila wakati huwa linakuja likijiinua na kuleta mtafaruku kwenye maisha yangu ya wokovu, hilo eneo ndio natakiwa nilifanyie kazi, kwa sababu ni eneo ambalo liko nje, haliko ndani. Sijalikamata nikalitiisha ndani ya ile mamlaka ya utiisho wa kwenye wokovu wangu. Hilo ni eneo ambalo nimeliacha, na kwa sababu nimeliacha, ndio eneo ambalo litaendelea kunitesa kwenye maisha yangu, na ndio eneo ambalo nisipoangalia vizuri litanipeleka jehanamu. Sasa hiyo ndio natakiwa mimi nijikague. Na tukizungumza habari ya maisha ya wokovu, hatuzungumzi habari ya kupiga kelele sana, japo sijasema tusipige kelele. Hatuzungumzi habari ya udhihirisho wa muonekano wa nje ya kwamba mimi naimba, naomba na ubiri na kufanya nini, lakini udhihirisho ya kwamba nimeshika kile ambacho nimepokea, kwa maana wokovu nimeushika, tena nimeushika sana, maanake nimeweka mpaka na uzio, nimehakikisha walinzi wako hapo, malaika wanalinda, ili adui shetani asipate upenyo wa kupenya na kuchukua chochote kilichoko hapo pembeni akatoka nacho nje. Kwa maana yake sitafungua mlango mimi, kwa sababu hakuna mtu anayefungua mlango isipokuwa ni mimi ndio nitakayefungua mlango ili yeye aweze kupenya. Kama katika maisha yangu ya wokovu vitu vyote nimekusanya, maana yake tunazungumza kwenye mambo ya kanuni za Mungu, sheria za Mungu, maagizo yake na amri zake, nikaishi katika kanuni zake, basi nimekusanya kila kitu cha wokovu nikakihifadhi ndani. Kwa hiyo sasa mimi nikakilinda, nikaweka ulinzi. Malaika ndio walinzi, malaika wakalinda, na wanapolinda sasa shetani hawezi. Hapo ndipo mahali unapofika na kukuta eneo ambalo lilikuwa likikusumbua sasa halikusumbui. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Eneo ambalo lilikuwa likinisumbua sasa halinisumbui. Sasa nalitafuta lilienda wapi? Mimi nilikuwa mdokozi, mimi nilikuwa ni muongo mathalan.
Nasema uongo, yani uongo umekaa tu hapa wala hauko mbali. Kwa hiyo ikitokea tu inatakiwa kusema mimi saa hiyo hiyo na maneno yako tayari yameshaandaliwa. Lakini unafika mahali unakuta kwamba kumetokea incident, yani kumetokea tukio ama jambo ambalo hapo unaona kukwepa hapo ni ngumu unless umesema uongo. Alafu unashangaa ule uongo haupo tena hapo, hauwezi kuusema. Badala yake unaona kwamba hapana, katika hili wacha nikiri ili niyatengeneze mazingira yakae vizuri. Kwa maana yake ni nini? Ulishakusanya hilo eneo ukalihifadhi ndani. Kwa maana yake ni kwamba shetani hana uwezo tena wa kutumia kile kinywa alichokuwa anakitumia, kwa sababu kinywa chako ulikiacha nje. Kama ni uongo, kama ni wizi, mkono wako uliuacha nje. Na kwa sababu uliuacha nje, yeye anabaki akiutumia kule nje, na madhara unayapata wewe huku ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili ni eneo la kujichunguza. Tunaposema kushika sana, simaanishi kwamba unashika nini, unashika wokovu ambao uliopewa. Na wokovu tumefundishwa kuomba, sitaki kuzungumza huko tena. Wokovu sasa nataka kusema na wewe habari ya ni namna gani, na Roho wa Mungu ni mzuri. Tumefundishwa habari ya kuvumilia, si ndio? Si mtumishi amesema? Ndio hapo sasa tunaenda. Ni namna gani ambavyo unaweza ukasimama katika jambo mpaka lile jambo likakamilika, na litakapokamilika likawa limezaa matokeo yanayohesabika vyema mbele za Mungu. Unaweza ukazaa ukasimama na ukazaa matokeo yanayohesabika vyema machoni kwako, lakini sio mbele za Mungu. Unaweza ukazaa matokeo yanayosomeka vyema machoni kwa wanadamu, na kila mwanadamu akasema umefanya vyema, lakini machoni kwa Mungu umefanya machukizo. Sasa tunapoangalia, tunaangalia kwamba kushika nilicho nacho ni nini, ni wapi, ni kwa jinsi gani, na katika nini, na katika lipi ambalo litakuwa ni moto, ni tanuru, ni shida, ni adha, ni mateso, ni chochote ambacho katika hilo mwisho wa kwisha lazima lizae matokeo yatakayohesabika vyema mbele za Mungu. Hata kama kwa wanadamu wote litaonyesha ni matokeo mabaya, mimi nitakuwa na amani katika hilo, kwa sababu Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za nani? Mbele za Mungu wako. Na kujitahidi kujionyesha kukubalika mbele za Mungu wangu si kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kuhesabiwa vyema na yeye. Na sitahesabiwa vyema na yeye mpaka pale mahali ambapo matokeo ya yale ambayo nimeyapitia, yale ambayo ninayafanya, yale ambayo ninapita kwayo, yatazaa matokeo ambayo kwake yeye yatakuwa yamebeba haki. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa hiyo hii itanitengenezea mimi mazingira ya kufanya maamuzi yasiyoingiliana wala yasiyo, hata kama hayakubaliki na mtu. Wazungu wanasema that's none of your business. Hiyo inakuwa sio biashara yako, sio shughuli yako, ni ya kwangu mimi. Sasa watu duniani ndio watu walivyo hivi. Sasa duniani utakuta kwamba wewe unakaa unaangalia hivi watu watasemaje, watanionaje, watanielewaje wakiniona hivi. Badala ya kujali Mungu atanionaje, atanielewaje katika hili, kwa sababu baada ya dakika 5 katika hilo likizaa matokeo ambayo sio yale yatokanayo na Mungu, hata yakupe wewe nafasi hiyo ukaondoka duniani, utawaona tena hao uliosema watakuonaje. Utakuja kukutana nao siku ile ya mwisho, maana hutaweza kuwaona tena. Umewaacha katika ulimwengu mwingine na wewe umeenda katika ulimwengu mwingine. Na kama ulifanya vibaya ukatoa matokeo mabaya kwa sababu ya kutaka hao waweze kukuona, alafu huwaoni tena. Sasa ni kwa faida ya nani natakiwa kuzaa yale matokeo yaliyo mema? Ni kwa faida ya nani natakiwa kushika sana nilichopewa? Ni kwa faida yangu mimi. Ni kwa faida yangu mimi. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili, tunajifunza somo ambalo linabeba faida yangu kwa asilimia zote 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nisipoweza kusimama katika hayo, ina maana kwamba nitapata hasara Iliyobebwa kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, na niangalie niweze kuona